Nama mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, inapofikia siku ya Jumanne saa 1 na dakika 45 tunajumuika pamoja kwenye changamoto za kiroho, ambapo tunaangazia watumishi wake Mwenyezi Mungu, tukiangazia changamoto ambazo wamepitia maishani, yale ambayo wamepitia ili kufanyika baraka na mwanga maishani mwa wengi. Na langu jina ni Kelvin Kariba, na siku ya leo sipo peke yangu, nipo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu ambaye atakuwa akijitambulisha na kisha kutuarifu safari yake katika Injili, safari yake katika huduma. Karibu sana mtumishi wake Mwenyezi Mungu katika changamoto za kiroho. Karibu sana.
Amen. Asante, asante my brother Kariba.
Asante sana. Pengine mtu anapokuuliza, mchungaji au mtumishi anapokuuliza wewe ni nani, huwa unamjibu vipi?
Mi namjibu kwamba mi naitwa Pastor Samuel Mbugua na ninatumikia Mungu na ninatumika na kanisa ninaitwa Jesus Winner Ministry upande wa Githunguri.
Naam. Asante. Naam. Naam.
Amen.
Asante. Naam, na mtu anapokuuliza pengine kwa sasa wewe ni mtumishi, ulianzia ukiwa mtumishi tangu uzaliwe ama kulikuwa vipi?
Yeah. Sikuanzia nikiwa mchungaji.
Naam.
Nimelelewa, tuseme nianzie mahali nimezaliwa.
Naam, asante.
Nimezaliwa Limuru, mahali kunaitwa Deia, na nimesomea huko primary.
Naam. Ndeia.
Primary ilikuwa inaitwa, hata saa hii inaitwa hivyo, Miretho Primary School, iko huko Deia. Tena nikakuja nikaenda secondary, kaenda mahali kunaitwa Kinale, nikatoka hapo nikabadilisha, nikaenda shule inaitwa Thigio Boys, iko tu huko ukielekea Kikuyu. Sasa udogo wangu tulilelewa, wazazi wetu walikuwa watu wa kanisa. Baba yangu hata alikuwa mzee wa kanisa, mama yangu alikuwa hata mama wa kanisa. Kwa hivyo tulilelewa sisi na mambo ya ukanisa katika misingi ya kanisa, sisi wote watoto wote tukakuwa vizuri, tukakuwa hata Sunday school tukaingia.
Katika misingi ya kanisa.
Hata I remember hata tukiimba pale mbele, hata nikakuja nikaanza kuimba hata peke yangu, tulikuwa tumeshika laini kabisa ya kanisa.
Naam.
Sasa tukaenda hivyo tukakuwa hivyo ya mambo ya kiroho tukaendelea vizuri, lakini sasa hii hali ya kuja kukua kukua, sasa tumemaliza secondary, sasa ni kuanza kung'ang'ana na maisha. Hapo sasa ndio mambo yangu ilikuja ikabadilika. Sasa nikaachana na mambo ya kanisa, hata siendi kanisa. Sasa nikaingilia mambo ya dunia, mambo mingi.
Naam. Hamna tatizo. Kwa hivyo tuseme maisha yako ukiwa mdogo, ulilelewa katika msingi wa Kikristo, ulimjua Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Katikati ya njia hiyo mahala ukaanza kujua yale mambo mengine, mambo ya dunia. Pengine utuelezee kama kwa mtazamaji, umuelezee pengine mambo ya dunia yalikuwa yepi katika maisha yako.
Ya, sasa tulikuwa na changamoto mingi juu sasa baada sasa ya utoto ilikuwa mzuri.
Naam.
Sasa unasikia ni Sunday school, kutoka hapo ni kanisa mpaka stand 8.
Naam.
Sasa hapo hiyo yote ilikuwa sawa, lakini sasa kutoka hapo kuingia secondary ndio nilianzia to challenge kuingia sasa na mambo ya dunia, na hapo ndio mambo ya kanisa niliachia. Juu mambo kama ya sigara mimi nilianza nikiwa form 2 na saa ingine unakuta hata hizo vitu kama mabangi unaguza, lakini nikaona bangi inanipeleka vibaya nikaacha. Sasa lakini vitu kama sigara nikaendelea nikaendelea, pombe tuseme nilianzia hata form 3 ile kuguzaguza, form 4 kuguzaguza, lakini sasa kuingia sasa kutoka form 4 hapo sasa ndio nilitoka form 4 1995. Sasa kutoka hapo in fact challenge ya kwanza iliingia sasa, nikakuta baba yangu ameanza kugojeka kugojeka. Sasa hata mkipangana na yeye hivi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, unakuta mambo inaenda inakwama. Hapo I remember baba yetu akituambia, nastaki mkae hapa nyumbani, nataka mwende Nairobi. Hata watu wale kwa Nairobi wengi hawana wazazi na wanaendelea na wana survive. Lakini sasa vile mimi nilikuja nikaingia Nairobi 1996, hapo ndio niliingia Nairobi. Sasa kutoka hapo maisha ikabadilika, nikaanza kuingilia mambo, nikakuja nikakutana na watu wengine huku, tukaingilia mambo mabaya. Kitu ya kwanza tukaingilia mambo kama ya mapombe. Pombe hiyo ndio tumekunywa sana. Kama mimi hiyo pombe nimekunywa zaidi, hiyo nimekunywa mpaka pesa ikikosa unajikuta unakunywa hata chang'aa. Tulikuwa pande kama hizi za Kariobangi, Kariobangi North, Kariobangi South, Mathare North, Baba Dogo, huko kote najulikana na pombe. Sasa inafika mahali hata my brother, hata kuna mahali sipitagi, Kama sehemu ingine inaitwa Kariobangi, inaitwa Mabatini. Huko sasa tulikuwa tunaingia asubuhi. Mpaka akifagia na kuambia uinue miguu juu, apitishe kifagio.
Unakunywa mpaka hii haramu.
Mpaka haramu yote. Mimi sijui kama kuna pombe sijakunywa. Juu unaona sasa hauna kazi.
Naam.
Biashara, hata pesa ya biashara hakuna.
Na mzazi amekutuma Nairobi.
Mzazi amekuambia muende huko. Kuna watu hawana wazazi huko na wana survive.
Na wana survive.
Anajaribu hivi vile ataweza, lakini kusaidia ni shida. Sasa sisi tukaingia sasa, unajua sasa ukiwa katika harakati ya kutafuta, hapo ndio unaingiana sasa na watu wa kila aina, wazuri, wabaya, wa kukupotosha, wazuri hivyo. Mostly nilikuja nikaingiana na watu wa kukunywa. Hapo ndio nilikunywa. My brother, mimi nilikunywa mpaka nikikosa kukunywa mwili yangu inatetemeka. Ama unasikia kiu kabisa. Tukaendelea hivyo. Sasa nakumbukanga kuna brother mmoja aliniambia, wewe ukiboeka, wewe unakuja Kariobangi South, unakuja unakaa mahali nafanyia kazi. Lakini asemi ni wapi? Asemi ni kazi gani? Sasa wakati mimi nilienda, kumbe yeye na baba yake unapika hii muratina Kariobangi South. Na ameniambia ukiboeka unakuja kazi. Sasa nikaenda kwenda hivi nikaona basi nimefika.
Umefika.
Juu pesa hakuna hata kununua, na sasa hapa ni kwa rafiki ni kukunywa. Sasa nilikuwa nakunywa kwa jiko. Mimi hata lita kama 10 si kitu, haikuwa kitu kwangu.
Kabla hivyo ushaonja yote.
Nimeonja kila kitu. Lita 10 kila siku ningekunywa lita 10. Ile kibuyu ya lita 5 tukimaliza kikakaa ingine hivyo. Sasa nikakunywa, hapo ndio hata mwili ikaanza kukua inatetemeka. Hata nikishika kitu kuandika ni shida. Nikaenda hivyo hata kiu sasa unaanza kusikia hata kiu, uwezi sasa kaa bila pombe. Sasa wakati tuliona pesa haipatikani, sasa hapo ndio nilikuja nikaingilia mambo mabaya. Tukashikana na watu wengine, tukakuwa na ulanguzi wa majani. Wengine unatafuta kampuni fulani, unafanya ulanguzi. Na ilikuwa baya sana, ungeshikwa ilikuwa baya sana. Unafungwa miaka mingi.
Na kidogo tu kabla hapo kwa ulanguzi wa majani, wakati ambapo ulitoka nyumbani ukakuja Nairobi, ulikuja kuishi wapi?
Nilikuja nikuishi Kariobangi South.
Naam.
Nikatoka hapo nikaanza kuishi hapa Riverside. Riverside ya Kariobangi North hapo.
Ulikuwa unalipa ile ada ya nyumba ama ulikuwa na mtu ambaye mahala ambapo unaishi bila kulipa nyumba?
Tulikuwa tunaishi mahali kidogo ya kulipa, kisha tukatoka hapo. Baba yangu alikuwa na mahali amejenga. Sasa sisi zote tukarudikana hapo. Mabrother na masista tukakaa nyumba moja.
Mkakaa.
Juu ingine sasa ni ya kukodishwa. Sasa nyumba haikuwa shida. Shida ni pesa ya matumizi na nini. Na sasa na hiyo kuingilia sasa kakuja kaingilia hiyo mambo ya ulevi. Hiyo ndio tuliingilia sana. Sasa ni nikaingilia tukakunywa. Mimi my brother hata saa 7 kwenda usiku haikuwa shida kwangu. Yaani ungeniitia pombe hivi nasimamisha kila kitu. Nakumbuka na huko lakisema kuna mahali tulikuwa tunaenda tunakunywa na nitarudi mpaka Riverside saa 7 usiku. Saa hiyo hata vita imeenda imetoka, naenda nyumbani hata bila hata shati imeraruka vifungo yote haina. Naenda hivyo. Hata askari akutana na wewe unapigwa tu unaachiliwa. Juu hata anashuka kushika kupeleka wapi?
Hamsaidiani.
Hatusaidiani. Sasa ikakuwa hivyo, maisha ikaendelea hivyo, ni pombe, ni pombe, ni pombe. Kukatokea hii kitu, hiyo naye ilinichangia sana. Kitu ilikuwa inaitwa portable. Portable naye kuingia pale ilikuwa unakuta tulikuwa tunacheza kitu inaitwa beer game. Sasa pale nilikuwa nimekuwa pro na hiyo, yani nimekuwa naijua kabisa, naielewa kabisa. Sasa pale naingia sina hata dururu. Tunasema na wewe sasa tunaenda beer game ama ya pesa. Sasa beer game ni ile bado ni pombe. Ukishinda pombe kama tatu inakuja. Ukishinda, na sasa kushindwa ilikuwa gumu. Juu unaona sasa huna biashara, huna kazi. Kazi yote sasa unaiweka huko. Tunacheza mpaka asubuhi. Asubuhi ndio naenda nyumbani.
Na unaenda kama umelewa.
Sasa hiyo naye ikachangia sasa pombe. Juu unaona sasa unacheza, unashinda, una pombe. Hakukuwa kuna chezo ingine ni ya beer game. Ilikuwa inaitwa beer game. Ukicheza ni pombe, ukicheza ni pombe. Hata zingine unaacha huko, utarudi jioni kukunywa. Juu ni mingi mpaka unasikia mwili sasa haiwezi endelea. Sasa nikakunywa to an excess that hata nakumbuka mahali nilikuwa napitia ndio niende nyumbani, kuna mto. Na unajua mito ya Nairobi ni siweji tupu. Sasa ni lazima ungekanyaga tumawe, kanyaga tumawe, tumawe ndio uruke pande ile ingine. Sasa ukienda kuvuka, Lazima ningeanguka hapo. Kiatu nilikuwa saa yote naenda nyumbani bila kiatu moja, sijui vile kulikuwa kunaenda. Hata there's a time nilikuta nilienda kutoa viatu zangu, although si mingi, ni kama mbili tatu, nikakuta zote ni left juu ya right na yachaga kwa maji, naenda nyumbani na soksi tupu. Sasa maisha ikaenda hivyo, pombe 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 pombe.
Na hiyo wakati ulikuwa unakunywa peke yako ama na ndugu zako?
Hata ndugu zetu ni kama roho fulani ilikuwa imetupwa nyumbani, kila mtu anakunywa. Ndugu zangu wote tuko watano, wote tungeingia kwa baa hivi, my friend, kama ulikuwa na deni hapo utailipa, kwa sababu ile pesa tutaacha hapo. Na sasa unasikia naye ni pesa imetokana na magendo baya na mambo ingine ilikuwa baya. Sasa tukiingia pale ni ile unasikianga unakanyanga saduku, na sasa hii saduku nilienda kukanyanga ikaenda hivyo, hata sitosheki. Kwa hivyo ukiniitia pombe ama tukienda na mandugu zangu, lazima niwaambie dakika moja nikuje nipenye. Nilikuwa najua mashimo mingi sana ya chang'aa. Sasa naingia pale jiki mzima, chang'aa inazangwa na jiki, unaingia jiki mzima ndio niende sasa nikakunywa pombe. Sasa pale tukiingia ni kukunywa, wote walikuwa levi, marafiki wangu wote, hata mmoja anaitwa Simon ni Asha hapa Jesus Winner headquarter. Hata huo tumekunywa naye sana sana, hata in fact tulikuja tukaokoka naye siku moja, lakini tuliishi kwa mapombe. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa maisha ya mapombe, pombe, pombe, pombe na masigara.
Na turejee pale kwa majani, biashara haramu ya majani ilikuwa vipi?
Pale sasa baada kuingilia ile kazi, niliingia sasa kuona pesa hakuna, na wewe ni mwanaume, unajua mwanaume sasa kushinda ukiitisha inakuwaga haibu. Sasa nikaona kile nitafanya mimi, nilifika mahali kariba nikajiachilia, nikasema nitakaa maisha vile iko, vile iko ndio nitakaa, ningefanya anything.
Kesho ijili.
In fact hata ni Mungu alikuwa ananiokoa, nilikuwa naenda nashikana watu hata na watu wa bunduki, lakini mimi nawahepa. Wengine wakanisukuma kabisa, sitaki kuwataja majina, wakanisukuma kabisa. Sasa ilibidi niwadanganye, nikawaambia kwetu kuna laana, mtu yeyote ataingia mambo ya wizi asifanye hata siku moja, akifanya ya pili akufe. Sasa wakaenda hivyo, wakaona huyu hawezi ingiana. Sasa nikaona mimi siwezi ingia hiyo line juu hiyo nyakati hizo zetu vijana walikuwa nakufa sana juu ya wizi, risasi, kupigwa na mob. Mimi nikasema hii line sitaki. Ile sasa niliingia ni ya magendo, tukaingilia hiyo majani hiyo yaani tuliishi kukimbizana na mapolisi juu sasa tulikuwa tunaungana, tulikuwa watatu tunafanya hiyo kazi tukiwa watatu, tunaingia kwa rumu moja, unanunua unaenda unatafuta majani na imefichwa, huwezi jua, ni lazima kuwe na mtu wa kukujulisha mahali inauziwa juu unasikia ni ya uraguzi. Sasa makaratasi pia juu ni ya kampuni fulani, sasa mnafanya hiyo uraguzi, hata makaratasi huwezi jua ni wapi, itabidi mtu mwingine akuja akujulishe. Sasa tukaanza kujitengenezea, tunauza. Lakini sasa ile naye ni mambo ya kujificha saa yote juu sasa ukishikwa hiyo ungefungwa sana. Juu nilikuwa nasikia wale wakishikwa hivyo vile wanafanyiwa, lakini Mungu akasaidia. Lakini saa yote ni kuhepana na polisi, ni kuhepana na polisi. Mambo hiyo ikaendelea sana. Sasa naye pombe sasa tukaendelea kabisa juu sasa pesa imeanza kupatikana. Jua kazi za magendo ziko na pesa zake. Sasa tukaingilia mapombe. Mimi my brother nilishikwa juu ya pombe hapa Ruaraka, nilikuwa najulikana. Unaingia hivi hata nakumbuka polisi mmoja alikuwa anaitwa Mreithi. Nilikuwa naingia hivi, wengine wakitoa viatu mimi nakaa. Ananiuliza hata wewe unangoja uambie utoe kiatu? Si ulikuwa hapa juzi? Unaona? Sasa anajua mimi naelewa. Nilishikwa mpaka siku moja my brother James alikuwa hapa Kariobangi South, akaniambia hii ni ya mwisho, ukishikwa tena hatuko na wewe. Sasa utasonga, utapelekwa mbele. Lakini asiache juu ni kitu sasa iliingia kwa damu. Sasa tukaigilia hiyo mambo na tukafanya hiyo magendo kwa muda mrefu.
Na kidogo tu mpenzi mtazamaji, mtumishi, kwa sasa tutakuwa tukichukua mapumziko mafupi tu, kisha baadaye tukirejea utakuwa ukituelezea safari yako ya pombe, kubugia pombe, uliwacha vipi, kulienda vipi, ukakutana na Mungu vipi, na mpaka ukafanyika kuwa mwangaza na mwanga maishani mwa wengi. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, asante kwa kusalia pamoja nasi na karibu tena. Hiki ni kipindi cha Changamoto za Kiroho, Ambapo huwa tunawaangazia watumishi wake Mwenyezi Mungu, kipindi na ambacho huwa kinapeperushwa moja kwa moja katika runinga hii ya Mwangaza. Na siku ya leo tuna simulizi ya kufana, simulizi ya kutia moyo, simulizi na ambayo inatupa tumaini na inakupa tumaini ka ukiwa mahala pale nyumbani. Mtazamaji, siku ya leo tupo na mtumishi wake Mwenyezi Mungu, Mtumishi Samuel. Karibu tena kwa mara nyingine katika kipindi hichi cha changamoto za kiroho. Na tulikuwa pale ambapo kwa police station ama katika kituo cha polisi cha Ruaraka ambapo haukuhitajika kuambiwa utoe viatu kwa sababu ulikuwa kama mteja wa kila siku mahala pale, ulikuwa hapo. Je, mambo haya ya pombe yalienda kwa muda upi?
Asante Kariba. Sasa iliendelea saa hiyo yote, hiyo muda yote sijaoa. Sasa pale niko barubaru, ndio nasikia natoka Lakisama saa 7 usiku mpaka nyumbani miguu, hata pesa iliisha, hata ya bodaboda, although zakati hizo hakukuwa bodaboda sana. Sasa nikakuwa mteja kabisa, wacha nijiite mteja wa Ruaraka polisi. Sasa nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo, tukajua na mpaka na polisi, nakuta hata sasa hata tunakunywa na wao. Sasa ndio ikafika mahali my brother akaniambia, mimi hapa sirudi tena. Hata yeye anakunywa tu, lakini yangu ilienda ikazidi yao. Wao wako ni kama tuseme wako na control, lakini yangu ilienda ikazidi. Naweza kunywa the whole day, naweza ingia usiku, hata saa ingine nalala mahali nimekunywa. Unaona? Sasa hata nyumba ukiingia unakuta nyumba ni mgeni kwako, kwa sababu leo ulilala kwa huyu, kesho ukalala kwa huyu, kesho ingine umelala kwa bar. Unaona? Kwanza hiyo portable ndio ilikuja sasa ikanishika sana. Juu unaona sasa nimekwambia hakuna kushindwa. Ni ukiingia na huyu una shida, unaingia na huyu una shida, unaingia na huyu. Sasa unahesabiwa pombe zako. Sasa utakunywa zile umeweza. Hata kukula ungenipatia mimi hata 50 bob nikule, hakuna, yote pombe. Mwili yangu mpaka ikaanza kuharibika. Nikakuwa saa hiyo sina miaka mingi, lakini nikaa kama mzee. Sasa nikaendelea hivyo kabisa. Sasa unakuta inakuingiza mpaka kwa wasichana wa mama, na unajua shida ya pombe. Sasa unajikuta ndio ulikuwa na huyu, lakini sasa asubuhi juu pombe imeisha, sasa unashindwa, sasa ni nani huyu nilikuja naye? Hata unashindwa, hata uwezi mzidikisha juu mwingine ni amekunywa mapombe sijui amekaaje, lakini juu ya pombe we huoni hiyo, we unaona tu msichana. Lakini tukaendelea hivyo, sasa maisha ikakuwa ni baya, nami nikasema nitaikaa vile iko. Sasa tukaendelea hivyo kufika, na nikakwambia hata mara mingi sijui nini ilikuwa inaendelea kufika kwa nyumba na viatu hapo, sijui ilikuwa inaendaje. Mara yote najikuta na kiatu moja, kiatu moja. Kufika hivi ilikuwa miujiza. Mpaka sasa ikaenda hivyo, nikakuwa hata unaweza jikuta nikiingilia tena mambo mabaya zaidi. Juu nakumbuka hata siku moja nikiwa nimekaa kwa nyumba nikasikia sina kitu, nasikia siwezi lala juu ya pombe. Nikasikia mlevi ametoka pande ya Kariobangi anateremka. Nikatoka nje, nikaangalia huko mbele, nikaangalia nyuma, nikaangalia tena, nikapita na yeye. Sasa juu naomba tu nipate pesa ya kuku, nikavuta nikamuingiza kwa madhara. Madhara ni Napier glass. Nikang'oa vitu, nikatoka na 200 na torch, nika bio, hata hakuna kuangalia, nikaenda kwa pombe. Sasa hiyo period yote ilikuwa hivyo, mambo ya kukunywa. Ikafika 2000 nikaanza sasa, my mother akaanza kutuuliza, mama yangu akaanza kutuuliza sasa hii jua alikuja akagundua tunakunywa, tulikuwa tunajificha sana. Ukienda nyumbani uko sawa, lakini ukipiga tu hiyo frame, hata uko na pombe kwa bag, unaianzia kwa gate ukirudi Nairobi, akagundua akatuambia, sasa mkiingilia hizi pombe hivi nyinyi mtakuja kuoa. Hapo ndio 99 nikaanza kufikiria sasa 2000 hapo ndio nilioa. Hata wakati nimeoa bado pombe sikuacha, bado pombe niliendelea na pombe na hii mambo ingine, hiyo mambo mabaya ya hiyo kazi za magendo, tukaendelea kabisa na wale tulikuwa tunafanya na wao. Hata nakumbukaga incident moja. Sasa unasikia nimeoa sasa, unafaa sasa bibi mkae na yeye ndio akujue vizuri, mjuane vizuri. Sina hiyo time, nimeoa tu na bado kwa nyumba ni saa 6, saa 7, akiangalia ni pombe.
Bibi yangu alikuwa naenda anajirudisha mwenyewe, vile mabibi wanatorokaga, anapigia bibi, anaenda anaona my brother huyo James, anamwambia mimi mahali imefika siwezi anaulizwa ni nini mmefanyana. Mimi huyo mtu ni mzuri kabisa na ni mpole, hana vita, lakini hii pombe imezidi. Sasa my brother tunaongea, lakini namuuliza unaniambia nini? Si hata wewe tulikuwa na wewe usiku. Kwa hivyo hana control mzuri yangu. Tukaendelea hivyo, unakuta anaenda uzuri, Mungu alikuwa ananisaidia. Juu sasa akitoroka, angetoroka aende kwao, alikuwa anatorokea kwa brother yake. Sasa naenda brother yake naye ni wa pombe. Kwa hivyo nikienda namwambia hebu twende tuongee, bado pombe. Ananiambia ah, huyo achana na yeye atarudi. Hiyo inaisha, hata hakuna kitu tumeongea.
Kwa hivyo hata brother yake, ndugu yake mlikuwa mnaenda kuongea ni pombe.
Hata ndugu yake tunaenda kuongea ni pombe, na niambia ah, enda uchukue mtu wako mrudi. Hapo hapo tunarudi. Haya, tukaendelea hivyo, lakini nikaendelea hivyo. Hata nakumbuka sasa nikapata msichana wangu wa kwanza anaitwa Miriam, Miriam Nyambura. In fact yako hapa hapa Jewel Professional College anafanya journalism, anafanya mwanahabari. Bado nikiwa naye nakunywa tu, nakunywa tu. Siku moja nikakuja kwa nyumba kitu saa 3, sio saa 3, saa 6. Hiyo sasa ilikuwa mapema ya sana yangu. Kufika nikakuta wakipika. Na unajua sasa ile kanyumba ni single. Ni zile zinaitangwa self confused. Sasa ni single. Kitanda pale, kitanda watoto hapa, kiti moja na imefujika mguuni hapo, na huwezi nunua, ni pombe. Stovu iko pale. Sasa wakipika, mimi niliingia mlango sikuwa najua imefunguliwa. Sasa mimi naenda kugogagoga, naanguka naye, nikaingia naye pupu pupu kwa nyumba. Kuingia nilienda straight kwa stove, niliangukia stove nikakalia ugali. Hata karibu apige dudu juu ningechomeka. Juu sasa stove ilianguka. Sasa kutoka hapo nikaendelea tu bado na kukunywa na kukunywa. Hiyo muda yote, hiyo period yote ilikuwa ni kukunywa, ni kukunywa. Na maincident hapa, maincident pale. Sana kumbuka hata siku ingine nikafika nyumbani home sasa nikiwa pale nikakumbuka nikaona pombe kwa bag. Ndio tulikuwa tunabeba jiki ni chang'aa kwa bag. Mkimalizana na mama unajazia kwa gate. Nikakumbuka kuanzia asubuhi sijaguza kitu. Sasa nilikuwa nasikia kitu kama kutetemeka, naenda nachukua, nikikunywa, sijui ni nani aliona akaenda kusema. Sasa hata mama akaanza kusema hapa yule atakunywa sijui iwe nini. Hata nakumbuka nikifukuzwa, lakini akakuja akaambiwa badilisha hiyo maneno yote, au atakuja kuacha pombe. Lakini mimi nafikiria na sio kufikiria iko hivyo, nilikuwa mbegu ya Mungu tangu kuzaliwa na mama yangu. Shetani ndiye alikuwa ameniiba. Juu hata I remember kuna wakati ningetengeneza bad kwa bar, tumekunywa na pada juu ya meza, tunaanza kusifu kusifu, sio hii si marege ama nini ya Mungu, tunaanza kuiba huko. Hata nikienda kwa njia naenda nikiiba mpaka kwa nyumba, na sio ya dansi ama nini, ya Mungu hiyo. Kwanza nilikuwa napenda ile inaambiwa Yesu nĩngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa. Saa hiyo niko mrefi, unaona. Sasa nikaenda hivyo, hiyo miaka yote ilikuwa ni hivyo, ni mapombe, unatoka biashara hizi na ni hizo tu baya. Bibi yangu kuna wakati hata nilikuwa nakuja nikakuja nikaigiria sasa hata mambo ya kuchukua vitu zimeibiwa, tulikuwa tumejuana, wezi wengi mnajua mnakutana na wao kwa bar. Sasa wengi tukajuana. Sasa mimi sikuwa ninaiba, lakini wao wakiiba mimi naenda kuwanunulia. Unaona? Na unajua wanauzanga vitu kama ni kutupa. Ungenikuta saa ingine ungenikuta kwa nyumba hata na TV kama tatu hivyo, mara simu na ni za wizi. Hata nakumbuka moja ingeniingiza kwa tabu. Ni Mungu tu alikuwa ananiokoa. Juu sasa nilinunua simu na kumbe ilikuwa imeibiwa na mtu akafanya mambo mabaya. Na mimi sasa nachukua naenda kuuza, nikashikwa naye. Bado ile ruaraka. Sasa wakati anasema saa hii si pombe, umekuja na mambo mabaya. Bado Mungu ananiokoa, sikuwa napita hapo. Sijawahi ingia jela. Mungu alikuwa ananiokoa, natokea kwa sel, narudi nyumbani. Sasa mambo kama hiyo tukaendelea sana. Sasa naenda nimepata mtoto wa kwanza, mpaka sasa ninaona sasa atakupata mtoto wa pili na hii maisha Sasa niache. Lakini sasa nikaendelea hivyo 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 na mapombe na mapombe mpaka sasa nikakuja sasa kuokoka. That is 2007, 2007 ikianza. Hapo ndio nilisikia, na hapo ilikuwa ni mwito, ni kama mwito. Juu I remember nilikuwa nina watch TV, sasa niko kwa nyumba nimepambana, sitatoka. Na ujue wakati mwingine nasemanga ni mwito. Juu wakati mwingine nilikuwa naambia bibi yangu, hii pombe nimeacha na sitakunywa tena. Na unajua mimi lazima ningekuwa na pombe na sigara kwa nyumba. In case niende nje pombe ikose, niko na kitu nimejiwekea kwa nyumba. Sigara ama pombe zilikuanga kwa nyumba. Sasa nikamwambia siku moja, mimi hizi pombe nitaacha. Lakini ukumbuke hata kuna wakati si mara moja nilimwambia. Kuna wakati nilikuwa namwambia hivyo, navaa kinyasa na vest. Sasa sitatoka hata stoki nje, hata kuota jua stoki. Lakini jioni ikifika nitajikuta kwa baa na hiyo kinyasa na vest na slippers. Sasa shida nimekata slippers zake mingi sana. Juu nikienda naye haitarudi. Either nirudi miguu tupu ama nirudi na slippers imekatika kaba. Sasa 2007 hapo ndio nilikuja nikaanza kusikia ni kama mwito. Ninakumbuka nilikuwa naangalia TV na nikaona bishop wangu akihubiri. So ilikuwa station G something, GS something. Alianza na hiyo. Sasa nikaangalia nikaona, nikasikia nimevutiwa sana. Rafiki yangu huyo nakwambia anaitwa Simon. Siku moja nikamwambia, juu sasa hii pombe imetupeleka sasa, tukasema tunataka sasa kwenda tukibadilisha. Tukasema hatutafanya hizi kazi zingine za magendo, wacha sasa tuingilie tutafute makazi hizi kwa makampuni. Sasa Mungu akatusaidia tukapata kazi bado na yeye.
Hapa ni mahali ambapo sasa umeanza kubadilika.
Kubadilika sasa, nimeanza kuona hii pombe hata imefanya nikae kama mtu mzee. Nikaanza kuona hii pombe nipeleke vizuri. Mama tunapelekana mbio, bibi anaenda anarudi, saa yote ni kukeleleshana kwa nyumba. Juu hata nakumbuka siku moja nikifika kwa nyumba, saa ile tumepata mtoto, lazima nikifika kichwa kwanza amsha watoto. Ananiambia watoto ni wa nini? Saa hiyo ni saa 7, wanaamushwa. Mama yenu anawaambiaga mimi ni nani? Wewe ni dadi, rudi ukalale. Sasa ananiuliza ya nini sasa unaamsha mtoto ya nini? Hiyo mkukorofishana kwa nyumba saa yote, lakini sikuwa mtu wa vita. Ni hiyo hiyo tu vituko kwa nyumba. Sasa nikaanza kuona hapa lazima sasa nianze kubadilika. Lakini nasemanga si mimi, ilikuwa mwito ulianza kuniita niingie sasa, nirudi kwa kanisa, juu nilikuwa mtu wa kanisa, nirudi kwa kanisa. Na hapo ndio nimekuambia, nikaona bishop akihubiri, nikasikia nimevutiwa. Sasa nikumbuka nikiambia huyu rafiki yangu Simon, mimi nitaenda kutafuta hiyo kanisa. Hapa sasa ilikuwa Roysambu. Nikamwambia mimi nitaenda kutafuta hiyo kanisa. Kuna kitu nimesikia. Na ndio nikakuja nikaitafuta. Na shetani alikuwa amenipinga sana. Nilikuwa najikuta Kasarani. Nakuja nateremka Zimmerman, nakuja naipita. Juu hata shetani unajua alikuwa amenifunga na hiyo pombe. Hataki niingie mahali nitakobolewa. Lakini mwishowe nilikuja nikaipata nikaingia. Sasa hapo ndio safari yangu ya kutafuta Mungu ilianzia. Na nikakuja sasa nikaingia kwa kanisa. Nakumbuka hata niliingia na jini ilikuwa imelaruka juu hata unakunywa hata ukumbuki kununua mavazi. Hata nakumbuka bibi yangu ndiye saa ingine akipata shati ananiletea. Hiyo shati bado inaharibika juu ya hizo, umeanguka, imeraruka, umepigana, imelaruliwa. Mambo kama hiyo. Sasa nakumbuka nikiingia nilikuwa hata na jini imelaruka. Na nilikuwa na mahangofa. Lakini kutoka hapo, hapo ndio mambo yangu ilianzia ya kutafuta Mungu, ya kuokoka. Ya.
Pombe uliwacha au uliendelea ni kupunguza, ulianza kupunguza?
Nilienda nikianza kupunguza, kuanza kupunguza, na kwanza nikaachana na chang'aa. Hiyo chang'aa kwanza nikaacha. Although hata kama niliacha, sasa nikaingia kwa muratina. Sasa muratina yeye nikakunywa kiasi, nikakunywa kiasi. Nikikuja kuacha nilikuwa sasa kwa muratina. Sasa hapo ndio nilikuja nikipunguza. Nikasema juu ule mtu aliniambia niwe naenda kwake kazini, sasa hapo ndio kwanza nitakata mambo ya kwenda hiyo. Juu nikiwa pesa ama sina lazima nikunywe. Juu ya pia group. Hiyo group ile nilikuwa naye, na pia sasa kwenda kwa hiyo brother. Sasa nikaanza kukata. Ilikuja ikianza kureduce, kureduce, kureduce hivyo.
Mpaka sasa nikasema sasa nituingie kutafuta Mungu.
Na ulikuwa umeanza kukunywa mwaka wa 1995.
Tuseme 96, 95 ndio nilitoka, lakini unaona nikiwa shule unaguzaguza, unaguzaguza. Kumbuka hata kuna zingine ilikuwa inauzwa, ilikuwa inaitwa Medusa, inakaa kama maziwa. Hata unaiweka, unabeba, unaificha huko kwa shule. Unaenda unakunywa hivyo, mambo kama hiyo.
Na mpenzi mtazamaji na mtumishi, niruhusu tu kidogo tuweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini tutakuwa tukirejea na hadithi yako ukitueleza sasa safari yako ya kuanzia mabadiliko. Mabadiliko yalianzia mwaka wa 2007, 2007. Sasa utakuwa ukitueleza kuanzia hapo safari yako ya huduma ya Injili ilianza hapo, ilikuwa vipi, kulikuwa na changamoto, mambo yalikuwa vipi, lakini hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Mpenzi mtazamaji, usiondoke, unaendelea kutazama kipindi cha Changamoto za Kiroho.